Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa mkoa, chunga mkoa wako. Hali ni mbaya. Kila wilaya hali ni mbaya. Upotevu wa fedha ni mkubwa mno. Sasa mimi nikwambie mkuu wa mkoa kilichotokea baada ya sisi kuondoka huko nyuma. Tayari kaimu mweka hazina Robert Mbega alishachukua shilingi milioni 4,500,000 kwa mtendaji wa kata ya viwanja 60 akisema kwamba ni posho za wakuu wa idara ziara waziri mkuu Kassim Majaliwa. Hivyo kumbe mimi nikija kwenye wilaya mnajilipa posho. Kwa sababu mimi nakuja kwenye halmashauri yenu, maeneo ninayopita ni yale yale yenu. Sasa nyie mna ambayo nyie kila siku mnakwenda, mnatakiwa muende mkafanye kazi, na sichukui zaidi ya masaa 8, nyie mmeshalipana posho. Mmeandika kabisa vocha, nitakutumia risiti zote zilizochukuliwa fedha kwa mtendaji wa kata kwa ajili ya kulipa wakuu wa idara ziara ya waziri mkuu. Kumbe ziara zetu hizi kwenu ni dili eh? Kama hiyo haitoshi, hiyo alichukua milioni 4,500,000, alafu akachukua tena milioni 4,590,000 kwa ajili ya ziara ya waziri mkuu Kassim Majaliwa tena. Marake zimechukuliwa milioni 990,000 kwa ajili ya posho ya waziri mkuu. Kwani huko Morogoro, huko Ifakara huko nimekaa siku ngapi? Sasa inawezekana nyie mmegawana vile vile. Nimekuja mvua, nimewakuta mvua, mtakuwa mmeshalipana posho watu wakuu wa idara. Lakini kumbe kila kiongozi anayekwenda huko watu wanalipana posho. Risiti nyingine nilionayo hapa ni ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2019, Bi Monica S. Andrew amechukua fedha kwa mtendaji wa kata ya Visima 60 Robert Mbega kwa ajili ya mgeni naibu waziri wa TAMISEMI, na hajatajwa hata jina. Bora mimi nilitajwa, hapa hajatajwa jina. Je, kama utaji jina, si ndio rahisi? Kila siku unachukua tunasema amekuja waziri, amekuja naibu waziri, amekuja naibu katibu mkuu, na zimechukuliwa milioni 3 wamegawana. Hii yote ni Ifakara hii tena, huko huko tukotoka huko. Na hii visima sita hii, vilima sita, tumeshafukuza mtendaji wa kata kule, lakini kumbe amekuja mwingine wa viwanja 60 mwingine naye anatoa hela tena. Halmashauri mna mtindo wa kuchukua fedha zilizolipwa na kodi kwa wananchi kabla ya kuzipeleka benki, nyinyi mnazitumia juu juu na kufanya halmashauri zisikusanye mapato yanayostahiki. Kila siku mnasema tumekusanya kwa 100%, kumbe sio 100%, ingekuwa zaidi ya asilimia hiyo. Risiti zote na kukabidhi mkuu wa mkoa, nataka nisikie nikifika Dar es Salaam huku shaliza watu.
Subscribe MCL Digital.